Maafisa wa ushirika nchini wamesema kwamba wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, ikiwemo baadhi ya halmashauri nchini kutohudumia kikamilifu sekta ya ushirika kama inavyoelekezwa katika vifungu mbalimbali vya sheria ya ushirika. Zaidi, kaimu mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Audax Rutabanzibwa amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya maafisa ushirika mjini Morogoro, wakati akizungumzia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikabili maafisa ushirika. Ifuatayo ni taarifa zaidi ya mwandishi wetu kutoka mkoani Morogoro.
Mafunzo ya siku 3 yanayofanyika mjini Morogoro kujifunza masuala mbalimbali ya kiutendaji na namna ya kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na uadilifu. Kaimu mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Audax Rutabanzibwa ametaja changamoto nyingine zinazokabili ushirika hapa nchini kuwa ni upungufu wa maafisa ushirika.
Ni pamoja na mambo mengine kutopata fedha za kuwawezesha kutekeleza majukumu yao, lakini vile vile kupangiwa majukumu ambayo hayaendani na shughuli zao za usimamizi. Wanapangiwa kwenda kusanya ushuru, wanapangiwa kufanya kazi za ukaguzi wa ndani, wanapangiwa kazi za uhasibu. Matokeo yake ushirika pamoja na changamoto nyingine unabaki bila kukaguliwa na vurugu zinatokea kwenye ushirika ambazo ndio zimeharibu jina la ushirika hapa Tanzania.
Dr. Rutabanzibwa anaeleza masuala mbalimbali waliojifunza washiriki hao ikiwa ni pamoja na sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 yenye mabadiliko makubwa kwa lengo la kuimarisha uendeshaji wa vyama vya ushirika.
Kazi kubwa ilikuwa ni kuelimisha maafisa ushirika wa Tanzania nzima ili wajue kwamba mabadiliko katika ushirika yameanza kutekelezwa kuanzia tulivyopitisha sheria ya ushirika mwaka 2013, na sheria hiyo ikaanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2014, lakini baadaye tukaanza kuanzisha tume, kuunda tume ya maendeleo ya ushirika makao makuu kwa kupitisha muundo wa tume ambao umepitishwa na serikali tayari, lakini vile vile kwa kupitisha job description, yale majukumu ya maafisa ushirika au watendaji ambao watakuwa chini ya tume, na kuanza kuhamishwa kwa watendaji hao kuja makao makuu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Florence Turuka, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo haya, amewaasa maafisa wa ushirika kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha mabadiliko yanakuwepo kwenye vyama vya ushirika.
Mimi naomba niwaagize maafisa ushirika wote nchini kutimiza wajibu huu vizuri kama sheria inavyoelekeza, na endapo kutakuwa na dosari katika utekelezaji, basi tuchukue hatua. Hii ni pamoja na kusimamia kikamilifu pale ambapo tunatakiwa kuhakikisha kwamba hakuna matumizi mabaya ya madaraka wala rasilimali watu, rasilimali nyingine za umma na hasa zinazogusa maendeleo ya ushirika.
Mafunzo haya yamefanyika kwa maafisa ushirika wa mikoa yote 26 ya Tanzania bara na TCDC makao makuu, ambayo yaligawanyika katika vituo vitano vya Moshi, Dodoma, Shinyanga, Mbeya na